Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na leo tunayo update kutokea mkoani Mbeya amehusisha vifo vya watu watano wakiwemo watoto wa miaka 2 na 3 mkoani Mbeya, na hii ni baada ya mvua kubwa kunyesha jana. Watu watano wamefariki dunia mkoani Mbeya kufuatia mvua iliyonyesha jana maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla na kusababisha uharibifu wa makazi ya watu katika maeneo ya Iyunga jijini Mbeya. Mvua hizo zimenyesha jana tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2019 majira ya saa 11 jioni, zilionekana kushika kasi hasa katika kata ya Mwasanga na Iyunga jijini Mbeya. Jeshi la polisi mkoani Mbeya kupitia kwa kamanda wake Matei wamesema miongoni mwa watu waliofariki dunia ni watoto wawili ambao majira ya saa 12 jioni huko eneo la Mbata mtaa wa Iyela 1 kata ya Iyela jijini Mbeya. Watoto hao wawili wenye umri wa miaka 3 na 2 wote wakazi wa Mbata Relini walifariki dunia baada ya kutumbukia kwenye shimo lenye maji ambalo lilichimbwa udongo kwa ajili ya kufuatilia tofali, lakini halikufukiwa. Hivyo kufuatia mvua ilionyesha, shimo hilo lilijaa maji na watoto hao wakati wakiwa wanacheza wakawa wamepata madhira na kujikuta wanapoteza uhai wao. Lakini mvua hizo pia zimesababisha kuvunjika kwa daraja katika eneo la Mwasanga. Na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ameagiza mkandarasi aliyejenga daraja hilo akamatwe Jumatatu ya leo ili kujua ikiwa daraja hilo lilijengwa kwa ubora ama kulikuwa na uzembe uliofanyika wakati wa ujenzi wake. Hii ni Ayo TV, millardayo.com, Facebook, Instagram na Twitter ni Millard Ayo, lakini pia millardayo.com. Tembelea pia kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Tumsikilize kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya akizungumza kuhusiana na matukio haya yote kwa undani.
Watu watano wanasadikiwa kuwa wamefariki dunia kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha mkoani Mbeya. Yaani kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya majira ya jioni kuanzia saa 10 na kuendelea jioni kulitokea mvua iliyoweza kusababisha uharibifu na kusababisha vifo vya watu watano wakiwepo watoto wawili. Ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 11 jioni kwa katika maeneo ya Mwasanga, kata ya Mwasanga, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, watu watatu waliofahamika kwa majina la wa kwanza Juae James au Sanga miaka 25, fundi ujenzi na mkazi wa Mwasanga, na wa pili ni Maria Juma Mwashambwa miaka 25, mkazi wa Uyole, na watatu ni Angela Solo miaka 15, mkazi wa mtaa wa Redi Tembela. Wamefariki dunia baada ya kusombwa na maji wakati wakivuka darajani baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha kuvunjika kwa daraja la Mwasanga na kuwasomba baadhi ya watu hao wakiwepo marehemu hao watatu. Mwili wa marehemu Maria Juma Mwashamba umepatikana leo Oktoba 7 majira ya saa 1:30 asubuhi pembezoni mwa daraja la Iyunga, wakati mwili wa marehemu Angela Solo umepatikana eneo la Utengule ndani ya mto wa Nzovwe baada ya jana kupatikana na taarifa za baadhi ya watu waliokuwa wakivuka daraja la Mwasanga kusombwa na maji hayo. Ufuatiliaji unaendelea kuangalia kama kuna watu wengine watakuwa wamechukuliwa na miili ya marehemu imechukuliwa na kupelekwa hospitali ya rufaa kwa ajili ya hifadhi na hatua. Lakini ni kwamba pia mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 12 jioni huko katika eneo la Mbata, mtaa wa Iyela 1, kata ya Iyela, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, watoto wawili wadogo waliofahamika kwa majina ya Jonathan Baraka Mwangisi mwenye miaka 3, umri wake miaka 3, pamoja na Ibrahim Efraim mwenye umri wa miaka 2, wote wakazi wa Mbata Relini, wamefariki dunia baada ya kutumbukia kwenye shimo lenye maji ambalo lilichimbwa udongo kwa ajili ya kufyatulia tofali, lakini halikufukiwa, hivyo kufuatia mvua iliyonyesha jana shimo hilo lilikuwa limejaa maji. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Pelelezi. Kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Albert Chalamila imetembelea na kukagua eneo la daraja la Mwasanga pamoja na maeneo mengine ya madaraja ambayo yameathirika kutokana na mvua hiyo kama vile Ivumwe na Iyunga, na kutoa rai kwa wakazi wa maeneo hayo kuwa makini hasa wakati wa kuvuka maeneo hayo yenye maji mengi, pamoja na kuimarisha ulinzi wa watoto wetu kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linatoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kuchukua tahadhari juu ya mvua na mito inayowazunguka. Mvua zinaponyesha msivuke wala kufanya shughuli zozote katika maji. Na kwa sasa kikosi maalum cha polisi kinapita kwenye maeneo yote kuhakikisha usalama wa wakazi wote na madhara yaliyojitokeza yanaratibiwa chini ya kamati ya maafa ya wilaya ya Mbeya mjini. Toa rai pia kwa kamati za maafa za kata chini ya mtendaji wa kata kufuatilia usalama wa eneo lake, na taarifa zozote zile zinazoonekana hatarishi basi taarifa zifikishwe kwa mkuu wa polisi wa wilaya kupitia kwa askari polisi kata ambao tumewasambaza katika kata zote. Nashauri kipindi hichi kila mmoja awe mlinzi katika muda huu. Ujenzi mpya wa madaraja ambayo yameharibiwa na mvua unaendelea kufanywa na serikali kupitia uratibu unaofanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawapa pole familia zote zilizopotelewa na ndugu zao, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki cha majonzi. Raha ya milele uwape Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wastarehe kwa amani. Amin.
Hii.
Ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka. Na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika